Hizi hekaheka za wanawake mambo yamekuwa ni mengi kweli. Sasa mchizi leo ghafla anarudi kutoka kazini. Mwamba najua mnamjua na kazi zake, huwa hanaga kazi ndogo hata kidogo. Anafika hapa kwake, anashangaa nje kuna gari ya mshikaji wake. Hakuwa na taarifa kabisa kama kutakuwa kuna uwepo wa rafiki yake hapa ndani. Mwamba si akazama moja kwa moja kwenda ndani, ila anafungua mlango anashangaa na wafuma mshikaji wake pamoja na mkewe wanataka kuanza kukitupa. Wana wakaanza kujitetea, samahani mwanangu, unajua. Sasa ni mchizi wake kinoma ambaye huwa anamwamini na anamuona kama ndugu, lakini kumbe wanashare vingi, sio mawazo, sio idea, sio masuala ya kibiashara tu, hadi mke pia wanashare. Mwamba hajapenda kabisa kuona kama wanashare mpaka mke. Mchizi akamwambia mwanae, we ni mwanangu sana, kusema nifanye kitu chochote cha kijinga itakuwa sio unyama. Sikia, mimi sikupaki wese wala nini, tembea mwanangu. Akamwambia na mwanamke, ungana na mshikaji, tembea baridi, mimi nitakubali kupoteza, nitajipanga, nitaanza upya. Ilimkata kinoma, lakini hakuna namna, kwa kuwa mwanamke ndo ameshaamua, acha maisha mengine yaendelee. Akamuita mlinzi, akajaribu kumuuliza, huyu mwanangu huwa anakuja hapa mara kwa mara? Mlinzi anasema yeye mara kibao huwa anakuja, sema kwa kuwa bosi huwa anasema ingie fresh kwa mwisho wa siku mimi nakuwa sina chochote cha kusema na siwezi kutilia wewe mashaka yote, kwa sababu huyu ni mwanao na mkeo pia anamtambua, kwa hiyo iko hivyo kifamilia. Akaambiwa sikia, sio yule mwanangu wala sio huyo mke wangu, yeyote asije kuingia hapa ndani bila ruksa yangu. Kwa hiyo humu ndani nimebaki mimi na wewe. Sasa ole wako ujichanganye afu uingize mtu. Sasa kunako kijijini, yani huku ni nje ya mji, bi mkubwa akiwa anafua, ghafla anakuja mganga wa kijiji hapa. Huyu ndo anaishi na mizimu ya hiki kijiji. Alipofika mama akamwambia karibu, kuna labda tatizo gani? Maana si kawaida ujio wako kwenye familia ya mtu lazima iwe kimeshamlamba. Vipi, kipi tena kimeninyonya? Akaambiwa sikia, tumekuja kukuambia mizimu imesema, yani ili eneo lako inabidi tuikabidhi mizimu. Wewe sema eneo langu hili? Akaambia sio hili, lile eneo ambalo marehemu babako alimwachia mwanao, mizimu imelipenda na kule ndo inatakiwa kikajengwe kilinge kikuu cha mizimu. Mama akasema hebu ngoja kwanza, kwani hapa kijijini kuna maeneo mangapi? Kuna watu wana maeneo makubwa mengi. Kwa nini msione kwa mtu mwenye maeneo mengi ndo mkachukua eneo lake? Eneo langu moja tu la pekee ambalo mume wangu alimwachia mwanae, hilo hilo ndo mnalolitaka. Yaani nyie mnaangalia asiyekuwa nacho mumnyang'anye hata kidogo alichonacho, sio kuangalia mwenye vingi awapunguzie hata kimoja. He, hatuwezi kubishana wewe mwanamke. Unajua mizimu ikisema hairudii. Kwa hiyo mwambie mwanao na wewe mjiandae kwa ajili ya kulitoa hilo eneo, ninaondoka. Kama mkikiuka mnajua lazima kitawanyonya muda si mrefu. Mama akasema hilo halitowezekana, ni mpaka niongee na mwanangu, kulitoa hilo eneo ni ngumu. Kama nyie mnaweza lichukueni kwa nguvu muone. Sasa mchizi yuko huku town ni kama amevurugwa kinoma baada ya kile alichokikuta kuhusiana na mkewe. Akamwita mshikaji wake akamueleza na akamwambia ameamua kumove on. Muda si mrefu Mwamba akawa amepokea simu, mamake alimpigia simu na akamwambia huku kuna kizaazaa, eti mizimu inataka eneo letu ndo kikajengwe kilinge kwa ajili ya hiyo mizimu, kwa hiyo mimi sielewi. Jamaa akasema nakuja kesho, yani hata usiumwage. Sasa leo mama akawa amekuja huku kwenye hii mizimu kujaribu kuiomba, kuiambia kama kuna namna nyingine wanaweza wakafanya au kama kuna kitu wanaweza wakakitoa kwa ajili ya kufidia lile eneo. Itakuwa ni ngumu kwa sababu hata mwanae pia amekataa, amesema ni ngumu na anakuja huku. Sasa mama anamjua mwanae kidogo ni mkorofi, kwa akajiwahi kwenye mizimu huku kama vipi wamalizane na mizimu kabla mwanae hajaja, maana akija hatutaka kusikiliza kabisa mbambamba wala kusikia kitu chochote kinazungumzika. Mizimu imekaza shingo, haijataka kukubali, inalitaka eneo tu la mshikaji. Sasa si ikanunua eneo lake. Mwamba alivyofika hapa, mama juu kwa juu, ehe mama, kwani hao wanaotaka eneo letu kilinge chao kiko wapi? Kaambiwa sasa mwanangu, wewe kwenye kilinge ukafanya nini? Nijibu, kilinge kiko wapi? Mama hataki kutoa ushirikiano, mchizi akaondoka, atauliza huko barabarani. Amefika hapa Mwamba akauliza, dada samahani, mimi naomba niulize, hivi hii mizimu ya hapa kijijini, hivi kilinge chake kiko wapi? Mwamba akaelekezwa kilinge kilipo, akanyoosha moja kwa moja mpaka kwenye kilinge. Mchizi amefika hapa, amekunja sura huyo. Huyu mwenyewe alokuwa analitaka hilo eneo, alivyomuona Mwamba akajua ehe, dindindindi, picha linaanza. Mchizi alimwangalia afu akamsogelea akamwambia, hivi nyie mmechanganyikiwa, mmepagawa? Ina maana mjiona maeneo ya kununua mkanunue maeneo, mnaona mtu ana eneo lake mnaenda kumpiga biti kisa mizimu ili eneo lake mchukue. Ndio utaratibu wenu hivyo mlivyojiwekea. Anaambiwa kijana, unaongea kama nani? Mizimu ikipenda kitu haipangiwi. Akamwambia sasa sikiza nikwambie, iambie mizimu imependa kitu changu ambacho mimi sitaki, kwa hiyo iambie mizimu nimegoma.
Kwa ifanye inavyofanya. Na sasa kama unajiona wewe ni mwamba, nenda ukaguse kwenye eneo langu afu utaniona moto wangu jinsi ulivyo. We mpuuzi nini? Yaani mnashindwa kutafuta hela ili mnunue maeneo yenu, mko hapa mnakomaa, watu tuna eneo moja tu hilo hilo ndo tunalolitegemea. Babangu ameniachia eneo la urithi afu mnaniambia eti habari ya mizimu inataka kitu gani? Nyie mmechanganyikiwa. Sasa sikiliza, mimi naondoka. Nataka nimuone mwamba shujaa ambaye yeye anajiona yeye ndo mizimu yenyewe. Aende akaliguse eneo langu alafu ndo mtanijua vizuri. Naona nataka kunichezea. Mwamba akala ndinga, huyu kiongozi wa mizimu akabaki amesimama, haamini kinachomtokea maana ni mpaka amepagawa. Mwamba akarudi mpaka town akaja kumwambia mshikaji wake, "Wewe mwanangu, kuna vitu ni vya ajabu. Unajua nimeenda kule, naenda nakutana na pisi moja hivi, inaniambia story eti ya mizimu inataka eneo langu." Mshikaji wake akamuuliza, "Kwa hiyo sasa umefanyaje?" Jamaa akasema, "Yani huwezi amini mwanangu. Yani mimi nimewagomea kinoma noma na nimewaletea utofauti, lakini yani kitu ambacho nilifuata kule ni kwenda kuichomolea ile mizimu isije ikachukua eneo langu. Na huo ndo msimamo wangu, hakuna mpumbavu yoyote wala shetani yoyote ambaye anaweza akaenda kugusa eneo langu. Lakini mwanangu, huwezi amini, hakuna kitu kimenichanganya kama yule ambaye ndo sasa hivi kiongozi wa mizimu. Oya mwanangu, ni pisi kinoma. Ukichanganya na namna ambavyo nimetoka kuachana nao wanawake wa mjini wanavyozingua, mimi naona yule dem nikimchukua kwa sababu yupo kwenye mizimu mizimu, naamini hawezi akawa ananichiti kabisa, maana anaogopa sheria za mizimu, maana tamaduni na mila mambo ni mengi kweli. Yule atakuwa mke mwema sana. Jamaa ambaye umechanganyikiwa nini? Kwa hiyo umeenda kusuluhisha kesi wasichukue eneo lako. Bwana we, safari moja huanzisha nyingine mzee. Mimi nimeenda na nimeona kabisa kuna bebes kule, kuna pisi inaweza ikafaa. Mzee wewe tulia nikuoneshe. Mimi ile pisi naioa. Jamaa akaona wewe ni umechanganyikiwa, akili yako haiko sawa. Mchizi akarudi nyumbani akaja kuzungumza na mama yake na akamwambia msimamo wake, na ameenda mizimu, ameiambia msimamo wake. Mchizi kumekucha asubuhi, ameenda amechukua zawadi kibao, kanunua unga wa ngano, kachukua juice, kachukua vitu kibao, kaipelekea mizimu na akasema, hii nimeleta kama zawadi, wewe upokee, hii ni kwa ajili yako. Sasa huyu bidada anashangaa, kwa ajili yangu kivipi? Kwa umekuja kutaka kuishawishi mizimu itoke kwenye msimamo wake, unailetea vingano wakati mizimu inataka eneo. Jamaa akasema, naomba usije ukachanganya maelezo. Eneo langu hata mizimu itake na itake tena haitachukua. Msimamo wangu uko pale pale na hakuna mtu atakayeninyang'anya eneo langu. Ila hivi vitu nimeleta kwa sababu yako, kwa sababu kiukweli sikutarajia kama ningekuja kukutana na mtoto mzuri kiasi hiki. Huenda wanaume wa hiki kijiji wamepumbazwa na hizi mila zenu, alafu hawakuoni kama mtoto ni mzuri sana. Najua na nakuona kabisa mtoto ni mrembo. Hizi zawadi ni kwa ajili yako, utachukua. Wewe unavuka mipaka, unawezaje kumtongoza? Unaona mimi sababisha mama kiongozi wa mizimu, mimi ndo nasimamia miungu. Akamwambia tulia hapo hapo nikuoneshe unasimamia miungu. Mwamba akaleta ua, afu akadondosha hapa ua la upendo kabisa na mapenzi. Mwamba akaingia kwenye ndinga akateleza, akaacha huyu jicho la Mungu anatizama ua. Yani wauni wamevurugwa kiasi kwamba huyu dada anaonekana kama jicho la miungu yao, alafu jicho la Mungu watu wanataka kulitoboa. Yani mwamba anataka kula jicho la miungu. Jamani, watu wana roho mbaya kweli. Jicho la miungu lenyewe likasema ushindwe. Hakuna atakayeshindwa, wana ni wanaforce mpaka king. Binti alilishikilia ua akapagawa nalo. Sasa mchizi amerudi kwa mamake, mamake anajaribu kumuuliza, hey, imekuwaje? Kwani ulikuwa unaenda nini nini? Mama anamwambia, mama tulia, mimi sijaenda nini. Yule mtoto kiukweli, namna nilivyoenda jana kuzungumza naye, nikaona mama kiukweli yule binti watu hawamuelewi. Yule binti ni mkali sana, mimi nimemuelewa. Mama, mbona unataka uvunje miko yetu? Hivi unajua kitakachokukuta? Mama, hakuna chochote kitakachonikuta bwana. Kwani yule binti ni nani? Yule binti ni Mungu au hajazaliwa? Yule si ni mtoto aliozaliwa na mwanamke? Si ni binti ambaye amekuwa tu hapa, mwisho wa siku amejichanganya tu mwenyewe, ameenda kuwekwa kule. Kwani ana tofauti gani na mwanamke? Yule ni mwanamke kama wanawake wengine, anaolewa vizuri tu na analiwa vizuri, anazaa tu. Yaani hamna chochote ambacho unaweza ukaniambia kuhusu yule mwanamke, mimi nimeshamuelewa. Kumekucha asubuhi, jicho la miungu limerudisha ua na likaja kumkata biti mama kuwa amwambie mwanaye akae mbali na hiki alichoanza kukifanya. Mipango ya miungu ni kupata ardhi yao na sio haya mambo ya mapenzi ambayo kijana anaenda kuyaleta. Mama alirudishiwa ua, alafu jicho la Mungu linaondoka, linakwepa lisije likatobolewa na wauni, linatembea liko speed hilo lina mind. Mchizi anarudi kumwambia mwanaye, mwanangu nimeenda na mchumba nimempelekea ua vitu kibao. Alipokea. Lakini mwanangu unajua unakiuka tamaduni, unaweza ukapata hakuna matatizo yoyote babu. Acheni kuogopa. Mbona mnakaa mnaogopa vitu? Sikia, ni shauri chochote lakini Nishauri kuhusu ule mchumba, tutagombana mzee. Mimi ule mchumba ndo kila kitu, yule mchumba ndo maisha yangu, yule mchumba ndo mipango yangu, na nikikaa kidogo nawaza tena niondoke, maana siwezi kutoboa huku mjini, muda wote natamani niwe namuona mchumba. Mwamba akarudi mpaka nyumbani, anakuja mama anampa ili ua na anamwambia achane na alichokianza kwa sababu ni kibaya sana na kitahatarisha maisha yake. Mwamba alivyoona ua limerudishwa akaja tena kilingeni. Alivyofika demu aliwaka na alikuwa mkali kinoma. Mchizi akamwambia, nimeleta tena ua lingine, ua langu la kwanza ni kama ulilikataa, labda haukuelewa. Ngoja nikwambie kitu ambacho unapaswa ukijue. We ni mwanamke tu, ni mtoto mzuri. Mimi sikuoni hivyo wewe unavyojiona, wala sikuoni mwamba hivyo, unakosea. Mizimu. Akasema, sikia, wewe sio mizimu. Wewe mimi naongea na wewe ni mwanamke, binti, umezaliwa na mama yako. Wewe sio mizimu, ila hili eneo ndo eneo la mizimu. So wewe unaweza ukatoka hapa akakaa mtu mwingine na wewe ukaishi maisha mengine. Kwani umezaliwa na mizimu? Wewe una babako na mamako, wewe uendi period, wewe una siku zako wewe. Sasa kama wewe ni mizimu, mbona siku zako unaingia siku zako? Kwa hiyo unaliwa mimba vizuri unazaa. Kwa hiyo acha mapepe. Mwamba alivyorudi akaja kumwambia mama yake, andaeni michakato ya ndoa, mimi naoa jicho la Mungu, nakula lile jicho la miungu mimi nakula, kwa hiyo andaeni michakato. Mama anachanganyikiwa, anamuona huyu mtoto ni amevurugwa, akili yake ni mbovu, ameshindwa kuona wanawake wote, mabinti ni kibao, wapo wazuri, ameshindwa kuona hao wote, anaenda kupambana, anataka vitu ambavyo vinaweza kuja kumletea matatizo kabisa kwenye maisha yake. Mwamba amegoma, hataki kushaulika. Hili jicho la miungu linamfuata mpaka mama, linamkata biti. Mama anaogopa kweli. Mama ikabidi alipeleke jambo kwa mjomba, maana anaona yeye kuongea imekuwa ngumu. Mjomba akamuita Mwamba, akakaa akazungumza. Mwamba akamwambia msimamo wake, mjomba, sidhani kama nina tatizo. Wewe ni mwanaume mwenzangu, nadhani unaelewa. Mwanaume anapotaka kitu chake ana uwezo wa kwenda umbali wowote ili mradi akifanikishe. Kwa na mimi sioni sababu yote ya kurudi nyuma. Kwa kigezo kipi? Kwani mjomba yule sio mwanamke? Yule ana tofauti gani na wanawake wengine? Mimi yule ndo nimempenda. Mjomba, ungana na sisi tuanze kufanya mipango ya harusi. Yule binti sisi tunaoa kabisa. Ngoma imekuwa ni ngumu kweli na mchizi amegoma kushaulika. Sasa familia zinaanza kupagawa, zifanye nini, kitu gani zifanye kwa ajili ya kumzuia huyu kijana. Mwamba kadondoka tena mpaka kilingeni. Alivyofika leo kilingeni, hajamkuta yule mchumba hapa kilingeni. Mwamba kaanza kusali kwenye mizimu, anaiambia mizimu ya kwetu, najua kwa tamaduni zetu hakuna kitu chochote kinaweza kunizuru, wala hata nyie hamwezi kunidhuru mimi, kwa sababu mimi ni mtoto wenu. Sijawahi kuua mtu kwenye hiki kijiji, sijawahi kudhulumu cha mtu, sijawahi kufanya kitu chochote ambacho ni kinyume na sheria zenu. Nachotaka niwaombe mnisaidie mimi kama kijana wenu, nataka nioe hii pisi. Inanikwepa, inaniruka, inanikimbia, lakini naamini kwa kibali chenu ni lazima mtaniruhusu nimuoe. Binti akapata ishara kama kilinge kimeingiliwa. Anakuja mbio mbio, anamkuta Mwamba anasali kwenye hii mizimu na anaiambia mizimu itoe ruksa amuoe. Binti amepagawa kinoma, yani anaona jamaa mbona kama linanifuatilia hivi. Jamaa akapata wasaa, akaendelea kudondosha voko, alipiga sound mpaka binti mwenyewe akapagawa. Binti alimaindi kinoma, mchizi akatembea. Sasa mchizi akiwa ametembea, binti akabaki anatafakari. Anasema kwa nini huyu kijana ananipelekea moto kiasi hiki mpaka ananifanya naanza kuingia kwenye mapenzi? Mimi ni jicho la miungu, vipi mbona naanza kumpenda kijana kwa spidi? Oya mwanangu, endelea kukaza mzee. Hawa watu ukiwakazia sana wao wanalegeza. Binti anaanza kumfikiria Mwamba na anaanza kuona anashawishika kuingia kwenye mapenzi. Mizimu naombeni mnisaidie. Mizimu ya mababu zangu, naombeni mnipe ujasiri na niweze kulishinda hili jambo. Hili jambo linanichanganya, linanivuruga mpaka linanitoa kwenye mchezo. Unajua sijawahi kuwa na mwanaume yoyote toka nizaliwe, na niliapa nitawatumikia nyie. Lakini ujio wa huu kijana unanifanya mpaka nachanganyikiwa na lose focus kabisa, nashindwa kuangalia mbele. Ndoto zangu zote za kuwatumikia nyie zinafeli. Binti akachukua na kuku kabisa iwe kama sadaka ili mizimu iweze kumsikiliza maombi yake. Kijana atupiliwe mbali, haombi kijana uawe, lakini kijana asahau kabisa na achane nayo mawazo, kwa sababu kadiri anavyozidi kuja na kuyatoa haya mawazo inamfanya na yeye aanze kuchanganyikiwa na aanze kujikuta anazama kwenye penzi la Mwamba. Wakati ananuia hajamaliza dua zake, Mwamba akafika na akakohoa akasema hilo halitowezekana. Hicho unachokiomba mizimu haitakusikiliza. Mizimu iko fair. The more unavyoomba na mimi nikiomba, mizimu pia itasikiliza. Kwa hiyo uamini binti, unachokitaka hakitawezekana. Mwamba akamfanya binti akaacha kutia dua zake na akaendelea kuchezea mtongozo. Alilambwa mtongozo na mchizi akasema, leo mimi sitaondoka, nitakuwa na wewe hapa siku nzima, sitatoka hapa.
Binti alijaribu kumsihi mwamba aondoke, mwamba aligoma kuondoka mpaka usiku wa manane, mwamba akapoa hapa. Ikafika wakati binti akasema mimi nataka kwenda nyumbani. Jamaa akasema oho, kumbe una nyumbani kwenu. Si unaona nilikwambia kabisa we ni binadamu, kumbe hadi ulali hapa huwa unarudi nyumbani. Kwenu ni wapi? Nataka nipajue kwenu ili ikiwezekana nije nizungumze na wazazi wako kuhusiana na swala la posa mahali nikuoe kabisa uwe mke wangu. Binti akamwambia sawa, nitakupeleka. Binti alivyopotea mwamba ajui, amekuja kushtuka ni usiku wa manane, amebaki hapa kilingeni, mwanamke ameshasepa kitambo ameondoka. Mchizi akashuka kutoka kwenye gari yake, akatumia huo wasaa kuiomba mizimu usiku wa manane, mizimu ya mababu zao iweze kumsaidia. Kuna kucha asubuhi, binti anashangaa gari ya mwamba iko hapa hapa, ina maana mwamba kuondoka, alibaki amelala kwenye hii mizimu. Binti alishtuka kweli, wewe ina maana jana hujaondoka? Jamaa akamwambia suri nikimbia, ulinitoroka. Kwa nini ningeondoka wakati mwanamke ninayempenda amenitoroka, ameniacha? Huenda ulitamani nibaki hapa. Binti akamwambia hapa ni hatari, kulala hapa ni vibaya sana. Vipi kama ungepatwa na matatizo yoyote? Yaani tayari binti ameanza kumhurumia muuni. Hata mimi mwenyewe huwa silali hapa, ni mbaya sana mtu kulala hapa. Uko salama? Jamaa anamwambia niko salama sana. Binti ni ameshaanza kupagawa, namna ya kumkatalia muuni ni ngumu, na muuni ameonyesha msisitizo na namna gani anampenda binti. Binti akiwa anatia dua, mwamba yuko pembeni anaitikia. Binti amekwama, ngoma imekuwa ngumu, inabidi tu azungumze na mshikaji na amwambie, unajua tamaduni na mila zetu, mimi ninavyochagua kuishi maisha haya, sitaki kabisa kuishi hayo maisha unaotaka uniingize. Napagawa sana, natamani nikufanye uondoke, lakini unazidi kunichanganya, maana kila siku unazidi kuja, umeanza kuja hadi unalala hapa na hutaki kuondoka. Muni amekaza hataki kuondoka mpaka ombi lake lijibiwe. Bidada afunguke amwambie mwamba kuwa amekubali na wako tayari kama vipi waoane tu. Sasa binti leo akiwa amekaa hapa kilingeni anajaribu kuiomba hii mizimu ya kwao iweze kumsaidia ikiwezekana, saulishe mwamba namna ambavyo anazidi kumkazia. Wazee leo ni siku ya pili wanamtafuta kijana wao hawamuoni, wakaja mpaka kwa huyu mwanamke, maana wanajua asipokuwepo nyumbani yupo kwa huyu mwanamke. Mwanamke akasema ameondoka, ameenda mjini. Zile siku alivyolala hapa hajaonekana, kwa hiyo watu wanamtafuta, kumbe mwamba ameondoka, ameenda mjini. Wanachanganyikiwa kweli, mbona sasa amepotea kama siku mbili tulikuwa tumuone, alikuwa wapi? Kumbe alikuwa amekuja kukaa huku na mpenzi wake. Mchizi alivyokuja town akakutana na mshikaji wake na mwanae akamwambia, bwana, kiukweli ngoma iko ni ya moto. Yule bidada alikuwa anachomoa, lakini hatimaye sasa hivi yeye mwenyewe ameshaukubali mchongo. Sasa kwa kuwa tayari yule binti na yeye anaanza kuonekana kama anaukubali mchongo, mjomba kwa sababu ni miongoni mwa wazee ambao wanahusika kwenye tamaduni za hapa, ikabidi aanze kuandaliwa binti mwingine ambaye hamjui mwanaume kwa ajili ya kwenda kushika nafasi ya yule, maana yule tayari ameshaanza kuonekana muda wowote anaweza akaolewa. Muni kamkazia mpaka bidada kaanza kulegeza. Wazee wa kijiji wamekutana na mjomba akiwepo, imekuja kleti ya pombe na utamaduni mwingine. Binti anakuja kupigwa hapa kishika uchumba kama vipi, wauni wanataka watangaze ndoa kwenye mizimu hapa hapa. Bidada anafika anashangaa, wazee wamefika, tumefika hapa, jicho la miungu, tuko hapa, tuna ujio wako. Ujio ni upi? Watu wanafunguka, kijana wetu bila shaka unamfahamu, amekuja kutaka kukushika mkono kwa ajili ya uchumba, ikiwezekana itangazwe ndoa. Walifukuzwa na wakaambia, ina maana mjui tamaduni zetu, ondokeni. Anaendelea kumwambia mwanamke, haupaswi kunifanyia hivi. Unataka nifanye kitu gani uamini? Ndani ya moyo wangu siwezi kutoboa bila wewe. Basi niue. Iambie mizimu yako iniue ili niondoke nisiwepo kabisa kwenye hii dunia. Ila kama una moyo hata kidogo wa ubinadamu, naomba unifikirie na unihurumie, kwa sababu napoteza kila kitu kwa ajili ya penzi lako, kwa ajili ya upendo wako, maana ninakupenda sana na naenda spidi, sioni kama nastahili kuishi bila wewe. Wazee wapo wanasikilizia kijana anavyotembeza swaga. Binti alipigwa saundi mpaka akaipokea ile glasi. Aliipokea glasi na akakubali kumsogelea muuni, akadondoka goti chini ili ampe yule mume wake anywe yale maziwa mtindi. Binti akanywa maziwa mtindi na mwamba naye akapewa akanywa, akamshika mkono, wakainuka wakakumbatiana. Mwamba anakula jicho la miungu. Huyu mwamba kiukweli amenishinda tabia. Bwana we, kumbe yale yalikuwa ni mawazo. Binti hakuwa amekubali wala hakuwa amekunywa kile kinywaji. Zaidi ni binti alikuwa amekaa, tafakari zake zinampeleka huko. Hapa binti anajiuliza, kwa nini nakuwa hivi?
Kwa nini nakuwa na mawazo haya? Naonekana mpaka nimekubali ndoa na mshikaji na nimekubali kunywa yale maziwa mtindi. Ina maana miungu mmeshindwa kukaa upande wangu, mnaniacha jicho lenu niende kuliwa na muuni. Mmeshindwa kunitetea. Muuni yuko huko anajipanga, anasema kesho naenda tena. Kaka, nikimkazia huyu binti ni lazima tu atakubali na ataingia kwenye 18, ni lazima ataingia kwenye mfumo. Wazee wa kijiji wameshajua tayari muda wowote yule binti ni lazima ataukubali mchongo, maana hii ngoma tayari imeshaanza kuonekana kuwa ni ngumu sana kwa upande wa yule binti, maana muuni anavomfosi ni anamfosi mpaka binti mwenyewe anaanza kuchanganyikiwa. Ameshaandaliwa mtu ambaye ataishika nafasi yake. Wazee wakawasiliana kwa pamoja, kijana pamoja na wazee wake wakaja tena hapa kwa ajili ya kumshika binti mkono wa uchumba. Binti alikubali, na alivyokubali aliandaliwa kwa ajili ya kuwa jicho la miungu, akatawazwa kuwa jicho la miungu. Binti akakabidhi kilinge. Baada ya kukabidhi kilinge, akaenda kulambwa ndoa na muuni. Akawa tena sio jicho la miungu, ila muuni akaenda kula jicho. Mambo yalikuwa ni mengi, muda ulikuwa ni mchache sana, mapema kabisa. Zaidi ni kusii kijana, focus mzee. Haijalishi unayemtaka ni nani, haijalishi yupo kwenye nafasi gani, as long as ni binadamu yupo kwenye hii dunia mzee, unakamata na safi tu. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Never give up, haijalishi mapambano ni magumu kwa kiasi gani. Tukutane Movie Tamu, pia ni kwetu na huku ni nyumbani. Kula burudani. Bye bye.